Leo ni siku ambayo nilikuwa na tafakari kwa kina maisha ya baadhi ya ndugu zetu jinsi wanavyoishi. Kuna mtu kipato chake sio rafiki, kuna mtu kipato chake ni rafiki. Nikawa naangalia hawa wanaoishi katika mazingira ya kutumia miili yao kutafuta ufumbuzi wa changamoto zinazowakabili. Kuna mtu ana mtoto, kuna mtu hana mtoto, lakini katoka kwenye familia duni. Yeye ndio mmoja mwenye nafuu ambaye anaweza akabeba wenzake au akawasaidia wenzake. Katika bahari ambayo mimi nimebobea na nimekuwa na uzoefu nayo miaka mingi, nikawa natizama namna gani watu wanavyoishi katika mazingira ambayo sio rafiki. Nikawa najiuliza, tuchukulie mfano, nilikuwa naongea na binti mmoja kuhusu kiwango cha mishahara. Kwa mfano, mtu mmoja analipwa shilingi milioni 1. Tuchukulie mfano milioni 1 mshahara wake kwa siku, kwa mwezi. Atokee alishindwa kudhibiti hisia zake, hakuchunguza kwa makini afya ya mwenza wake, akapata bahati mbaya akapokea taarifa au akaambukizwa au akakopi maradhi yanayoitwa VVU au HIV au ukimwi kwa lugha zote zinazozungumzika. Tuangalie, nikamtuma mtu kwenda kwenye hospitali moja kuuliza gharama ya matibabu au gharama ya vitu vichache tunaotakiwa kuvijua kabla hatujachukua hatua. Tukaangalia CD4 account, tukaangalia ini, tukaangalia figo, tukaangalia mashine inayotambulika kama viral load, gharama yake kiasi gani. Kwa vitu hivi vichache ukitizama bei yake ni 429,600. Sasa tuchukulie mtu analipwa milioni 1, lakini kabahatika au bahati mbaya kagundulika ni mgonjwa, ni kiasi gani kinameguka kutoka kwenye mshahara wake kinakwenda kuangalia vitu vichache sana, kwa sababu ili ujue na uweze kutoa ripoti nzuri kwa wale wanaojiita wao wamesoma, takriban vipimo 15 uweze kuangalia kwenye damu kabla mgonjwa hujampa dawa. Sasa tuchukulie tu vitu vinne, tumelipia 429,600, ndo gharama yake. Ni vitu vinne. Kwenye 15 ukitoa 4, najua hesabu ni ndogo sana na wewe utakuwa nayo. Kwa nini nimezungumza hii message? Nimezungumza hii message kuonesha faida na ubora wa tafiti yangu kwa watu wa hali ya chini, kwa watu wasiokuwa na uhakika na wenye kipato kidogo na wenye mishahara midogo. Wana kimbilio, wana sehemu husika ambayo itakuwa kwao ni rafiki. Na hapa ndio kuna uadui mkubwa na propaganda kubwa, lakini ukweli utabaki kuwa ukweli na mafanikio yatabaki kuwa ni mafanikio. Kwa sababu unapokuja uongo ukweli, yani unapokuja ukweli uongo unajitenga. Uongo na ukweli ni vitu viwili havikai sehemu moja. Leo tembelea, kuna mtu kaandika mke yuko Iringa. Angalia miaka aliotumia karanga ni takriban miaka 18. Angalia kipimo chake kwa miezi 4 ambayo ametumia dawa ambayo mimi nimeitengeneza ambayo ni maarufu. Angalia alipofika, alafu fanya tathmini. Ingekuwa tunaangalia kupitia kila baada ya miezi 3, tunaangalia kiwango cha virusi, tunaangalia kiwango cha CD4, tunaangalia figo, tunaangalia ini. Vinne tu, vitu 11 tusiangalie, tuangalie vitu vinne tu. Angemudu kufanya hivyo? Jawabu ni rahisi tu, si angeweza kumudu kufanya hivyo. Sasa hapa ndo unakuja uadui kwa baadhi ya watu. Baadhi ya watu kwa maana moja ni vibaraka wa kimagharibi. Uadui unakuja hapa. Kwa nini unakuja uadui? Moja, Mtu anayetaka kwenda kuangalia viral load hawezi kwenda, maana yake kanusuru shilingi 202,900 hatokwenda kwa sababu ameangalia ile mistari, umepoteza uasilia na hatimaye unakuwa haupo. Kwa hiyo amenusuru awamu ya kwanza ya pesa katika vile vipengele vinne ambavyo ni muhimu yeye kuviangalia, kuacha vile 11 vilivyobaki ndani ya damu. Tuchukue vinne tu. Huyu mtu mwenye mashine ya viral load ambaye anatakiwa kuangalia kiwango cha virusi hatompenda TR Msigwa kwa sababu wateja watapungua, kwa sababu wana njia rafiki na rahisi kwenda kupata ufumbuzi wa changamoto walizokuwa nazo. Utaangalia vile vile CD4 ni takriban 70 na kitu na kadhalika. Sasa ukipiga hesabu tafiti ya kimagharibi au mfumo wa kimagharibi upo katika kutizama namna gani wanatengeneza kipato kwa njia nyingi sana. Ndiyo maana inaweza ikapatikana jawabu la corona au jawabu la ugonjwa mwingine, lakini HIV inakuwa ngumu kukubalika kwa sababu ina mtandao mwingi sana. Hatujazungumzia kondom, hatujazungumzia mafuta. Kuna vitu vingi sana ambavyo vipo na vinaingiza hela nyingi sana kwenye HIV. Na unapokuwa kwenye HIV sio akili hizi za kufanya biashara, kuuza magari au kufanya biashara za meli. Unatakiwa uwe na akili yenye kukua, uwe na uwezo mzuri sana, mpana sana, kwa sababu wanaokuwa huko ni wale watu ambao wana control dunia au watu kwenye biashara kubwa duniani ndio wanafanya vitu vya namna hii na wana maelewano makubwa sana kutokana na mifumo jinsi ilivyo. Ndio maana ukitangaza umeleta ufumbuzi, wanatizama nguvu yako, wakiona nguvu yako haiwezi kuwaathiri, hawezi kuwa na shida na wewe, kwa sababu wanaona huna utapokwenda, kwa sababu kiongozi wako au watu wako wa juu hawatoruhusiwa kusema kwa sababu nyingi sana. Sasa lengo langu sio kuyasema hayo. Lengo langu ni mambo mawili tu katika mazungumzo yangu ya leo mafupi sana. La kwanza ni kuonesha jitihada tunazochukua ni muhimu sana na ni nzuri sana na zina tija kubwa kwa maisha ya watu wanyonge na wa hali ya chini. Leo nilikuwa naangalia kipindi cha uchekeshaji, kijana mmoja wa Mbeya akieleza namna gani alivyokuwa anasubiri, akaja dada mmoja na yeye anasema leo upepo upo au haupo. Niliangalia kipindi kile nikajifunza kitu kimoja muhimu. Inawezekana mtu huyu ana taaluma nzuri na ni mzuri, lakini kipato chake sio kizuri na hana njia nyingine yoyote ya kupata kipato. Anategemea kukutana na mtu ambaye hajui afya yake, hajui historia yake, hajui mazingira yake, lakini ana shida ya 10,000 yake ambayo yeye anayo. Njia pekee sio kumwambia nataka kujua afya yako. Njia pekee ni kuanza mahusiano naye ili apate ile 10,000, aje asubiri tena mtu mwingine angalau kwa siku apate shilingi 30,000 au 40,000, akalipe kodi, akanunue chakula, ajitibishe na kadhalika. Huyu hana mshahara. Tunamzungumzia yule mwenye kipato cha milioni ambaye analipwa kwa mwezi milioni. Tumetoa mfano 400,000 na kadhalika kwenye fungu lake la mshahara. Sasa tunarudi kwa huyu ambaye hana mshahara, anategemea mwili wake kuendesha maisha yake, kipato chake ni kidogo, uwezo wake wa kuingiza ni mdogo, hawezi kuwa na njia yoyote. Anatumia mwili wake kutatua changamoto zake kwenye safari yake ya maisha. Huyu atanufaika sana na TR Msigwa kwa sababu ataepuka kuingia kwenye mzunguruko wa gharama ya vipimo vingi ambavyo kwake haviwezi kwa sababu hana pesa ya kumudu, lakini vile vile kipato chake hakiruhusu kufanya hivyo, lakini atakuwa mgeni wa nani? Njia pekee ni kupata njia rahisi ya kuweza kupata tafifu ya huduma ya kiafya ili maisha yake yawe mazuri. Ndio maana ukitizama kwa upana zaidi tafiti ya TR Msigwa ni ngumu mwanasayansi kuiwekea alama ya kujiuliza. Anaweza katokea kama alivyotokea profesa mmoja kusema huwezi kutibu HIV kwa vipimo vidogo. Anasahau kuwa 99% ya raia wa Tanzania au raia wa Kenya, Uganda, Mozambiki na kadhalika. Hizi nchi wanatumia vipimo hivi ambavyo ni Unigold na hivi vya kawaida. Na watu wengi wanaopata maradhi ya HIV, aidha wanapotaka kuoana, aidha wanapoenda kwenye ujauzito kupima afya yao, wanagundulika kupitia Unigold na hivyo vipimo vingine. Vipi sasa unatambua kwa kutumia kipimo hicho ambacho kipo? Mtu akipata mstari mmoja unang'aka na unasema sivyo. Kwa watu wenye matumizi sahihi ya akili tunajua kabisa huyu ni kibaraka na ananufaika kwa namna nyingine kwa faida yake, lakini jicho lake sio pana kwa watu wa chini wenye maisha duni katika bara la Afrika. Kwa hiyo ukitizama huko nyuma tulikuwa tunaangalia viral load na kadhalika, unaweza ukasema tumeiga au tumekopi utaratibu wa kimagharibi. Lakini ukienda duniani leo ukitizama, mimi na marafiki wengi Marekani na marafiki wengi Uingereza na mataifa haya makubwa, nina watu wengi sana, lakini hakuna mzungu au Mwafrika alioleta wazo la kupoteza mstari wa kwanza na kuacha mstari mwingine, kumwacha mtu huru kisaikolojia na macho anaona kabisa leo mstari fulani umeondoka, umebakia mwingine. Leo nilikuwa nampima dada mmoja asubuhi, alikuwa na presha kubwa sana kutokana na hali ya afya yake jinsi ilivyo, lakini ndani ya siku 14 mstari wake umeonekana kuwa mmoja na kipimo chake kimekuwa kisafi sana. Matumaini haya tokea miaka kadhaa iliyopita hadi sasa, kwa mujibu wa takwimu za wakubwa, HIV tokea iingie Tanzania hadi leo ni miaka 40. Tuna wanasayansi, tuna madaktari, tuna wanachuoni wengi hawaoni dhiki na shida inawakuta Waafrika wenzao, hawana uwezo wa kubuni ufumbuzi wa tatizo linalohusu wenzao, au wanaridhika na ndoto za wenzao kuhusu namna ya kupambana na virusi vya ukimwi katika taifa la Tanzania au mataifa ya Afrika. Jawabu ni dogo tu kwa mtazamo wa TR Msigwa, ni moja tu. Tuna watu ambao wanaishi kwa ndoto za wenzao, kwa maslahi yao, wanaficha ukweli ulio wazi na kuacha wenzao, ndugu zao wakihangaika kwenye maombi na kadhalika, wakipoteza dira kwa sababu wamekosa ufumbuzi kule ambapo wao waliamini wangepata ufumbuzi. Kwa bado naamini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu nimeweza kuleta jawabu zuri. Ndio maana sina hofu nikiwa na profesa, sina hofu nikiwa na mtu wa kawaida. Sintoona jawabu sahihi au jibu sahihi au swali sahihi kutokana na tafiti niliyoifanya na ubora wake. Ndio maana siku moja mimi napenda kukaa sana macho usiku, huku nikitafakari maisha ya watu na mazungumzo ya watu kuhusu virusi vinaleta ukimwi. Niliamua wazi kabisa njia pekee baada ya kugundua namna gani tunakata mawasiliano ya damu na mawasiliano ya kipimo na damu kuwa salama, mtu akabaki na mstari mmoja, ni kuonesha tukio husika kwenye YouTube na mitandao mingine ya kijamii. Mtu anaweza akajifunza. Tutapata makundi matatu. Kundi la kwanza litaamini, kundi la pili litakuwa na wasiwasi, kundi la tatu halitokubali hata kidogo. Lakini makundi yote haya mimi TR Msigwa sina shida nayo, kwa sababu najua nilipotoka, najua nilipo, wapi naelekea. Naamini kwa furaha ya watu wengi wanaopata na matumaini mengi wanayopata, imani yangu kwao ni lazima tufikie katika malengo makubwa, kwa sababu dua wanazoziomba Mungu hawezi kuziacha hivi, lazima atanijibu, na kunijibu kwake ni kuleta suluhisho kila changamoto itapojitokeza. Mungu ibariki Afrika. TR Msigwa.